Karibu Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara ambao mwendelezo wake unaendelea hapa jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba katika mchezo kati ya wenyeji Alliance FC dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kuwa muhimu kwa pande zote mbili ukizingatia kwamba kwa upande wa Alliance wao bado wanatafuta ushindi wa kwanza kabisa kwa msimu huu wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara 2018-19 baada ya kutofanikiwa kushinda mchezo wote mpaka hivi sasa. Lakini kwa Azam FC nao pia wanatafuta ushindi wa kwanza kanda ziwa baada ya kushindwa kupata ushindi katika michezo miwili waliocheza hapa kanda ya Ziwa, kwa maana ya ule dhidi ya Mwadui ambao waliambulia sare ya bao 1-1, lakini pia ule dhidi ya Biashara United ya Mara, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Leo hii wanacheza dhidi ya Alliance katika uwanja wa CCM Kirumba, mchezo ambao lazimika kuletwa hapa badala ya kule Nyamagana, na sasa unapigwa hapa katika dimba la CCM Kirumba, na timu zikiwa zipo tayari kabisa zinajaribu kumaliza tu taratibu kadhaa wa kadhaa, ikiwemo kusalimiana, lakini pia kuweza kutambuana kwamba wanakutana katika mchezo huo wa leo. Safu ya waamuzi leo inaongozwa na Jonesia Rukia ambaye leo atakuwa katikati mwa uwanja akitumia sheria 17 za mchezo wa soka, sambamba na Abdallah Uhako ambaye yeye ndiye atakuwa line 1 kutokea Arusha, Edgar Liombo kutokea Kagera yeye ni line 2, na fourth official Emmanuel Mwandembwa, wakati match commissioner kwa mchezo huu wa leo ni Shaban Shata kutoka Kigoma. Hiyo ndio safu ya wasimamizi wa sheria 17 za mchezo wa kabumbu katika mchezo huu kati ya Alliance dhidi ya mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC. Jonesia Rukia ndio mwamuzi ambaye pia alichezesha mchezo wa Simba na Mbao katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba, na leo ana jukumu la kuweza kuanzisha kabumbu kama ambavyo anaruhusu mtanange huu kuweza kuanza rasmi, na Alliance ndio wamekuwa kwanza kuweza kukanyaga gozi la ng'ombe, na alikuwa ni Michael Chinedu na ameweka mpira moja pembeni sasa kule Dickson na Mbundo. Jaribu kuweka Majalo ndani huku sasa. Weka ndani kule, kaa vizuri za Kabalora. Anatoa mpira ule nje Abdallah Kheri Sebo, na inakuwa ni kona kwa Alliance. Na kona ya kwanza pia kwa Alliance. Kushaanza haraka haraka. Jaribu kama Majalo ndani huku. Unawapita. Anaambiwa umeunawa mpira huo Geoffrey Luseke. Kwa mpira mmoja mbele huku anacheza kwa kichwa Agre Morris. Anageuka vizuri Siraji Juma na anakwenda kuchukua mpira, lakini anaambiwa hapana. Jaribu kupiga pasi ile sasa Ramadhani Singano anaweza kuwahi mpira ule. Ndio anafanya hivyo. Jaribu kama Jalo ndani huku sasa. Kaa vizuri na kuweza kuondosha Geoffrey Luseke, na inakuwa ni kona kwa Azam. Ni kona inasubiriwa kupigwa. Kona moja ndani huku sasa, mlengo ni Agre Morris, haujafika ule mpira. Umegongwa kichwa na Michael Chinedu na inakuwa ni kurusha kuelekezwa Alliance. Arusha katikati kule kabisa, agongwa kichwa. Anatengewa kwa kichwa na kuweza kukamata mlinda mlango Ibrahim Isaka. Maridadi sana Mudathiri Yahaya kwa Frank Ramon Domayo pembeni kule sasa. Weka Majalo ndani huku sasa. Ramadhan Singano unatolewa nje na Siraji Juma, inakuwa ni kona. Kushanza haraka haraka Nicholas Wadada. Mwaga maji ndani kule, tokea mlinda mlango na kuweza kupangua ule mpira. Acheza maridadi sana hii Siraji Juma. Jaribu kama Majalo ndani huku sasa. Kwenda kupangua vizuri Raza Kabalora, inakuwa ni kona. Tafadzwa Kutinyu, Nicholas Wadada anamtengea tena Tafadzwa Kutinyu, anageb Kutinyu kwenda nje, ni goal kick. Kwenda jaribu kutafuta nafasi vijana wa Alliance bado. Jaribu kuweka ndani kumtafuta Michael Chinedu. Nyangi wakatena kaa vizuri Raza Kabalora.
Weka kona moja ndani kule sasa, kwenda juu na kuweza kukamata mpira ule. Raza Kabalora anamtengea mpira Joseph Mahundi, bado anapambana Joseph Mahundi kwenda kwa kiana msuli, lakini inabainika kwamba imechezeka ndivyo sivyo kwa Joseph Mahundi. Ngoja tuone fauli. Weka mpira moja ndani kule sasa, bado Ndosha Hassan Mwasapili. Daniel Yanga. Mudathir cheza na Mwasapili. Mlinzi James Joseph. Ni faul amecheza ndivyo sivyo Hassan Mwasapili, na tayari na itapigwa kuelekezwa katika lango la Azam. Ngoja tuone fauli. Weka mpira moja ndani kule sasa, bado Ndosha Hassan Mwasapili. Daniel Yanga kwenda kucheza goal kick, mlinda mlango Ibrahim Isaka na Jonesi Arukia anatamatiza kipindi cha kwanza katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Ngo ya kwanza ikimalizika hivyo, si wenyeji Alliance wala si wageni Azam FC ambao wafanikiwa kuweza kupata bao katika kipindi hiki cha kwanza, na mambo yamekuwa ni magumu kiasi kwa kipindi hiki chote cha dakika 45 za awali za mchezo huu wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara, mchezo kati ya Alliance dhidi ya Azam FC. Na bila shaka sasa itawia kwenda kusikiliza mawaidha kutoka kwa mwalimu wao Mbwana Makata kwa upande wa Alliance, lakini pia Hans van der Pluijm na benchi lake la ufundi kwa upande wa Azam FC ambao wanatafuta ushindi wa kwanza ugenini. Ni half time, Alliance 0 Azam FC 0. Enoch Ata sasa anakuja kucheza upande wa kushoto. Kabumbu imekwisha anza kwa kipindi cha pili. Raza Kabalora waka mpira moja mbele kule, lakini anakaa anadhibiti vizuri Joseph James. Baraka Yusuf cheza pembeni kule sasa, Joseph Mahundi mpira moja ndani huku sasa, kuna kwenda nje ule mpira na kwa ni goal kick. Yupo mchezaji mmoja wa Alliance anagaagaa chini, Masud jaribu kwa mpira moja mbele huku, lakini anakaa vizuri Nicholas Wadada. Haya, anasema kwamba na mimi pia anaviweza. Raza Kabalora jaribu kutenga mpira moja mbele kule. Haya, huyu naye anamjibu Ibrahim Isaka, anambia na mimi naviweza. Ametokea, ameucheza naye pia mbele. Ametoka Raza Kabalora, anakwenda anaucheza, anautoa nje. Kabalora kwenda kupambana, Baraka Yusuf anafanikiwa kuweza kuondoka na mpira. Tafadzwa Kutinyu amejaa ndani huko sasa. Tafadzwa Kutinyu, Kutinyu! Bao la kwanza Azam FC wanaandika CCM Kirumba. Na ni bao la pili kwa kanda ya Ziwa kuweza kufunga kwa Azam FC. Na wanachukua uongozi katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Alliance. Na si mwingine ni Rafael Tafadzwa Kutinyu. Mbaraka Yusuf hakuwa mchoyo na wala mbinafsi, akautenga vizuri sana kwa Tafadzwa Kutinyu ambaye aliugonga kichwa kiasi tu cha mlinda mlango Ibrahim Isiaka kufanya lolote lile. Na sasa matajiri wa jiji la Dar es Salaam na wana lambalamba Azam FC, mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, wanapata bao la kuongoza. Makosa kweli kweli Raza Kabalora kwenye kupiga mpira ule. Jaribu kaka Israel Patrick, lakini anakaa vizuri Agre Morris, na ni kona kwa Alliance. Kwenda kupiga kona ile Israel Patrick, weka ndani kule, wanaondoka sasa Azam wanafanya counter attack. Tafadzwa Kutinyu Kanadhibitiwa ile, weka kwa Juhudi Philemon, jaribu kujaza, wamebatiza Agri Morris na inakuwa ni kona kwa Alliance. Wanaanza fupi, Mudathir Yahya anajaribu kuweka mpira mmoja mrefu za kwa Mbaraka Yusuf, bado anapambana, bado anapambana Mbaraka Yusuf, anaambiwa ni madhambi yametendeka. Mbaraka Yusuf amefanya hivyo na inakuwa ni foul kuelekezwa Azam FC. Philemon jaribu kuweka mpira mmoja mbele huku sasa, Siraji Juma yeye na Hassan Mwasapili, unatengwa. Israel Patrick, goal kick. Miwili ya kucheza upande wa ulinzi wa kushoto, lakini leo anacheza Hassan Mwasapili na katikati kwa Abdallah Kheri Sebo. Jaribu kupiga mwenyewe Philemon kwa madaha kabisa, pigwa jaza kona ndani huku, kana pangua Raza Kabalora. Dakika 3 za nyongeza zikiwa ndizo ambazo zimesalia mpaka hivi sasa. Jaribu kucheza tena lakini bado anapambana vijana Alliance. Salmu Bakar Shioboy pembeni kule kwenye kibendera anajaribu kuweka msuli kuja anaondosha Mudathir Yahya Abbas na kwa kurushwa kuelekezwa Azam FC. Na waamuzi wa akiba Emmanuel Mwandembwa ama fourth official. Miongoni mwa kazi ambazo anatakiwa kufanya ni kuweza kutunza muda ambao unapotea. Rukia kutokana na muda ambao anafidia Geoffrey Luseke. Na dakika 90 zinatamatika katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara msimu wa 2018.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.